Wanasema malipo ni hapa hapa duniani, na kweli malipo ni hapa hapa duniani, ukizembea unalipwa. Sasa Yanga wao kama wao bana kuachana na Miguel Gamondi walichukua poa, wakaona sawa tu tuachane naye. Sasa alikuja Saidi Ramovic kutokea moja kwa moja kutokea pale Galaxy Afrika Kusini na kutua hapa Tanzania, lakini ukweli ni kwamba yeye ameondoka bila utaratibu wowote. Lakini Jerry Muro pia ametusanua kukujuza kuwa kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani. Yanga wameumia, lakini maumivu ambayo wako nayo ni kama jinsi ambavyo wamewaumizia Singida maumivu hayo. Ukweli ni kwamba kocha mwenyewe ametoa taarifa jioni sana, yani rais mwenyewe anapata taarifa jioni kwenye vyombo mbalimbali vya habari baada ya kusikia tetesi hivyo na hivi na hivi, lakini asubuhi yake pia anashangaa kocha anamwambia bana, naomba mechi nikaisimamie hii, alafu nihakikishe kuwa hii mechi naenda kuisimamia niwaage mashabiki. Akamwambia hapana, hilo swala haliwezekani, we tembea zako, nyosha goti. Lakini Jerry Muro pia ametunyoshia maneno na kutuonyeshia kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua. Tutapata nafasi ya kumsikiliza hapa kama ifuatavyo. Tupate nafasi ya kumsikiliza Jerry Muro yeye akielezea hisia zake kuhusiana na swala hili, pia limemuumiza sana tena sana. Hii ndio Zoa TV, endelea kuwa mwanafamilia, bonyeza alama ya kengele hapo, endelea kuwa mwanafamilia kila siku utapata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa ndani ya Zoa TV. Tulia hapo lipo, tupate nafasi ya kumsikiliza Jerry Muro akizungumzia hili swala ambalo linazidi kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa mashabiki wa Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga hawajui chochote kuhusiana na kocha. Je, ni nini ambacho kimesababisha kocha kuondoka? Bado viongozi wako kwenye vikao, bado viongozi wanajadili, huku wamefanya marekebisho papo kwa papo kuhakikisha kuwa wanapata mbadala wa kocha, na wameshamchukua kocha mwingine mpya kutokea pale Singida Black Stars ili kuhakikisha kuwa anakava mapengo ambayo yameachwa na Saidi Ramovic. Lakini Jerry Muro yeye amemind sana, kama alivyomind, tupate nafasi ya kumsikiliza.
Ndio maana nimekuja hapa club leo kutafuta habari za ndani zaidi, na habari za ndani zaidi ndio hizi ninakupa. Nataka nikwambie, uongozi umekaa na uko kwenye vikao. Ni vile tu mimi sio msemaji wa klabu, lakini ningekuwa msemaji wa klabu leo nchi ingetetemeka hii. Ingetetemeka hii. Yaani brother, wakati wa tufani ndio wakati ambao tunahitaji kuongea. Wakati wa tufani ndio wakati ambao tunapaswa kuzungumza. Ningeongea, ningesema mpaka nchi itetemeke hii. Listen to me. Na narudia kukwambia, uongozi kwa kitendo alichokifanya mwalimu. Na ndio maana leo umeona uongozi umegoma kabisa mwalimu asikae kwenye dawati, asiongoze timu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa muhuni, amefanya kitendo cha kihuni, sio cha kiungwana. Angekuwa na uungwana, angetengeneza namna ya kutoa taarifa yake. Huwezi kutoa taarifa saa 10 jioni, alafu wewe mwenyewe mwalimu unaomba kuongoza timu kwenda kuaga mashabiki kwenye mechi yako ya leo. Hata kitendo cha uongozi kumwambia imetosha, hapo hapo ulipoaga pita hivi, alafu kule tupeleke mtu mwingine, ni kitendo cha kishujaa sana, kwa sababu mwalimu hakuwa na nia nzuri na Yanga, hakuwa muungwana. Na ndio maana nilitahadharisha from the beginning, watu wakanipuuza sana. Na leo nawaambia ndugu zangu, mimi bado unabii wangu uko pale pale. Nikiongea jambo, hebu tulieni, tuheshimiane kwanza kabla ya kunijibu. Tafakari nilichokiongea. Nilisema before, kwa hadhi ya huyu mwalimu anaitumia Yanga kama daraja, na kuna wakati huyu mwalimu atatuacha kwenye wakati ambao wote tutashangaa. Brother, ikupita miezi 6, ngoma hiyo imekuja jana jioni. Na ndio maana naungana na uongozi kuwatia moyo na kuwaambia inna lillahi, haturudi nyuma sisi. Afe beki afe kipa, hata ile maiti kumkaba muoshaji itapigwa hapa brother. Na ndio maana hatutaki kumuona kwenye benchi letu. Yaani huyu ashakuwa adui yetu.